Katika miaka hii mitano mwananchi wa kawaida ni vizuri akaendelea kujenga imani kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tumepata nafasi ya kupitia mpango wa kwanza, tukapata nafasi ya kupitia mpango wa pili, sasa tunajadili na miaka 5 ijayo. Nchi yetu hii sasa tunaijenga katika misingi ya uchumi wa kati, lakini tukielekea kwenye uchumi wa kati juu. Nchi yetu hii tunataka iongozwe na viwanda. Kwa hiyo wananchi kama wa jimbo la Mufindi Kusini, ambako ndiko kwenye viwanda vingi, ndiko kwenye malighafi nyingi, ukizungumzia viwanda vya karatasi, ukizungumzia viwanda vya maji, ukizungumzia viwanda vya mbao, viko kule na vinalipa kodi kwa wingi sana. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida sasa wa jimboni kwetu pale ni vyema akajenga imani kwamba tunakwenda kujenga nchi ya uchumi wa kati juu ambayo hata kipato cha mwananchi kinakwenda kuongezeka. Lakini pili, tunapojenga nchi inayofungamanishwa na viwanda, lazima pia uzungumzie malighafi zake ambayo sehemu kubwa ni kilimo. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitusii aina ya Tanzania tunataka tuijenge ni ile ambayo uchumi wake unaongozwa na viwanda. Na akasema sifa za viwanda ambazo anazizungumzia yeye ni tatu. Anatamani kuona viwanda ambavyo sehemu kubwa ya malighafi zake zinapatikana hapa nchini, na ikiwezekana kwenye sekta ambazo zinaajiri watu, pengine ni sehemu kubwa ya nchi yetu, kama vile kilimo, ufugaji, uvuvi, madini. Sasa kama tunajenga nchi ya uchumi wa kati juu, tunakwenda kuijenga, maana yake wakulima katika sekta hizo, wazalishaji kwenye sekta hizo watembee kifua mbele. Lakini hayati pia alituambia tunakwenda kujenga uchumi wa viwanda ambao viwanda vinavyobebwa malighafi zake ni massive consumption, vinatumika na Watanzania walio wengi, kama vile mafuta, kama vile dawa za kawaida hizi, sabuni na kadhalika. Lakini tatu, alipokuwa anatuwekea msingi huu mwingine mwaka jana, baba yetu ambaye ni hayati alisema tunakwenda kujenga nchi ya viwanda, lakini viwanda tunavyovitaka ni ile ambayo inaajiri Watanzania wengi kwenye sekta ya viwanda. Kwa hiyo katika mambo hayo matatu sasa ukiyakusanya, halafu kajumlisha na hotuba aliyotoa mama yetu Mama Samia Suluhu, rais wetu wa awamu ya sita, alisema tunataka tujenge nchi ya Watanzania ambayo inajitosheleza katika sekta zote, chakula, uzalishaji na kadhalika. Lakini pia akasema tunataka kero zote ziondolewe. Ukisikia kero zote zinaondolewa, ukisoma na mpango wa leo unaona vinaoana. Picha gani ambayo unaipata? Moja, tunategemea sasa pembejeo zitakwenda kupatikana kwa bei ambazo kimsingi ni kimbilio la mkulima. Tunategemea mbolea, tunategemea masuala kama vile mbegu na kadhalika. Lakini pia unapozungumzia kero ziondolewe kwa wananchi wa kawaida wa kama Mufindi Kusini ambako viwanda vilifungwa zaidi ya 24 vya mbao, ni neema, kwa maana kwamba zile kodi ambazo hazina kichwa wala miguu, unyanyasaji unaofanywa na baadhi ya maafisa wa serikali wa kutoka TRA na mamlaka zingine za regulations itakuwa ni mwisho. Kwa hiyo kumbe wananchi wetu sasa ni furaha kwao.
Nashukuru sana.
Asante sana.